Miundombinu mnatufanya sisi wengine tunapata tabu kweli kweli wakati mwingine. Watu wanaharibu miundombinu. Sasa wewe leo unaenda kuchoma labda kituo cha polisi. Haya, umevamiwa sasa haya. Kesho umevamiwa unakuja mimi kwa diwani. Mheshimiwa diwani, napigiwa simu usiku. Unajua kwangu nimevamiwa. Sasa umevamiwa, mimi vile mpigie nani wa polisi namtoa wapi? Wewe ulichoma kituo, labda uliwachoma na hao askari. Mtu anaenda, unajua ananisumbua sana mtendaji kunisainia. Mheshimiwa diwani, yani nimeshahangaika simpati. Unampata wapi ofisi ulichoma? Sasa tunafanyaje? Tunaendaje? Mbona inakuwa kama ni nchi ya wenda wazimu? Sorry to say. Watu wanachoma, wanafanya hiki, wanafanya kile. Sasa unashindwa kuelewa. Juzi wamekuja na hoja watu tena. Tunaandamana sasa. Sasa mimi mpaka nikaanza kuuliza, sasa kama kila siku watakuwa wanasema tunaandamana, kesho tena tunaacha. Kasema wakati mwingine labda tuje tuwashauri na wakubwa hawa. Sasa tuangalie utaratibu mwingine. Hebu waacheni kwanza. Tuone make si mna vyombo bwana, muangalie utaratibu. Hebu waacheni kwanza. Make tutakuwa tunatishiana tishiana, tunaacha kufanya kazi. Mimi nilikuwa Dar es Salaam pale. Baadaye nikaenda nikakimbia Tanga. Nitembea tembea sana siku hiyo. Watu wamekaa ndani, watu wameacha kufanya shughuli zao kwa sababu ya wapuuzi wachache tu. Sasa hatuwezi kuendesha namna hii. Huu wimbo umeimbwa vizuri kabisa. Sisi sote ni wamoja, tusibaguane. Na ndivyo tumelelewa hivyo. Leo ukianza kuleta hivyo utaleta habari za ukabila, utaanza kuleta sio habari za nini, za udini. Sasa mi kama kwetu, mi kakaangu mkubwa ni Muislamu. Alafu yule ni Mwarabu. Maki mimi nakutambulisha huyu ni kakaangu lakini Mwarabu. Na ni Muislamu yule bwana. Mimi ni Mkristo. Haya, mimi ukienda kwa babangu tena upande wa pili, wale ni Wasabato, mimi ni MAIC. Sasa utaanza kubaguana kwa madhehebu namna hiyo, tutafika wapi? Tutauana mno. Ndugu zangu, tunahitaji siasa safi ili tuweze kuendesha maisha yetu. Sasa hivi watu wana comment huko, wanafanya nini? Sisi ni ndugu, sisi ni wamoja. Tukaeni pamoja. Wazazi wetu watusaidie huko. Wanapokaa na vijana wawaonye, viongozi wetu tuweze kuwa tunatambua viashiria ambavyo ni hatarishi ndani ya maeneo yetu ya kazi zetu.